Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa kwamba siku ya leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waebrania. Tutasoma sura ile ya 9 mstari wa 11 hadi wa 15 na tutasoma sura ya 10 mstari wa 19 hadi wa 22. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Tusome sura ya 10 mstari wa 19. Anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo kati ya pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, mwaminifu na wa haki. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana, umetupa kibali kuwepo mahali hapa. Ukaseme nasi, mfalme wa mbinguni, kaseme na kila mmoja aliyeko mahali hapa mwenye moyo wa utayari wa kusikia kutoka kwako. Nami nasimama mbele za watu wako kama chombo tu, ukanitumie kwa ajili ya watu wako Bwana, ukanifanye niongee yale ambayo unapenda watu wako wayaseme, na Roho Mtakatifu katuhudumie. Tunaomba na kushukuru tukiamini kwa jina la Yesu, amen. Ujumbe wangu wa leo nimeupa kichwa cha somo kinasema, furahia sadaka ya Yesu Kristo msalabani. Furahia sadaka ya Yesu Kristo msalabani. Kwa Kiingereza nilisema celebrate the sacrifice of Jesus Christ on the cross. Tangu anguko la mwanadamu, tangu Adam na Eva walipotenda dhambi, wakamkosea Mungu, dhambi ile iliwatenganisha wanadamu wote na Mungu. Ilitupeleka mbali na uwepo wa Mungu, kukawa hakuna tena ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake, ambapo aliandaa habari ya wokovu, aliandaa habari ya ukombozi. Ukisoma katika Warumi sura ile ya 3 na mstari ule wa 23, anasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ile dhambi ilitufanya tusiwe wakamilifu tena. Ile dhambi ikatufanya tuwe mbali na Mungu. Lakini Mungu mwenyewe akatengeneza mpango. Na katika ule mpango ndo tunaona mwandishi wa kitabu cha Waebrania anawaambia ule mpango ambao Mungu mwenyewe aliuandaa, akaanza nao katika Agano la Kale, akatengeneza ukombozi wa muda, akatengeneza msamaha wa muda. Msamaha huu wa muda ambao Aliamua kuambia wana wa Israeli watengeneze hekalu, watengeneze hema ya kukutania, na akawaelekeza namna ya kufanya kwamba pawe na mahali pa kawaida, pawe na patakatifu, lakini pawe na mahali ambapo panaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo Mungu kwa muda maalumu alichagua kuja kukutana na watu wake na kutoa msamaha kwa watu kupitia makuhani ambao walikuwa wamewateua, makuhani wanadamu wenye mapungufu ambao walikuwa wanaingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kutoa sadaka ya dhambi kwa ajili ya watu wote na hasa taifa la Israeli. Makuhani hawa hawakuwa wakamilifu kwa sababu nao walikuwa wenye dhambi. Kwa hiyo alipo anaingia mara moja kwa mwaka, kwanza anaenda anatoa sadaka ya wanyama kwa ajili yake yeye mwenyewe, halafu pia ndipo anaweza kutoa kwa ajili ya taifa zima la Israeli. Lakini tunaona katika Agano Jipya sasa, tunaona mwandishi wa Waebrania sasa anawafundisha, anasema Yesu Kristo ambaye sadaka ya Yesu Kristo msalabani ni sadaka ambayo imekamilika, inatosheleza na ni kuu kuliko sadaka ile, kwa sababu Yesu Kristo sadaka yake haikuwa ya damu ya wanyama, bali ilikuwa ni damu yake mwenyewe na mwili wake mwenyewe. Na kwa sababu hiyo basi nataka tujifunze mambo makubwa matatu kwa haraka haraka. Somo la kwanza, sadaka ya Yesu Kristo ilitupa ukombozi kamili. Sadaka ya Yesu Kristo ilitupa ukombozi kamili. Kwa nini ilitupa ukombozi kamili? Ukisoma Waebrania ile ile tuliyoisoma ya 9 na mstari wa 11 hadi 12, anasema lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, yani yale yaliyokuwa yameahidiwa kuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamili zaidi, iliyofanyika kwa mkono, isiyofanyika kwa mkono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajifunza kwamba katika Agano la Kale watu, yule kuhani mkuu aliingia na damu ya wanyama, na si damu ya wanyama mara moja, bali alikuwa anaingia mara kwa mara, kila mwaka lazima afanye. Maana yake ukombozi ule ulikuwa mgumu, ulikuwa ni msamaha ambao walikuwa wanaupata ni wa muda tu, kwa sababu hawakuwa wamekombolewa kwa muda wote. Lakini kila mwaka walifanya kazi ya ziada. Unapomaliza kutoa sadaka ya mwaka huu, ni lazima ujipange tena kwa ajili ya sadaka ya mwaka ujao, kwamba dhambi zangu za mwaka ujao zitasamehewa na nini. Kwa hiyo kila mwaka walichinja mbuzi, kila mwaka walichinja wanyama ili kupeleka damu pale patakatifu patakatifu ili wapate ukombozi. Lakini tunaambiwa ya kwamba kwa nini Yesu Kristo ametupa ukombozi kamili uliokamilika? Ni ukombozi ambao kwanza sadaka yake haikuwa sadaka ya wanyama, haikuwa damu ya wanyama, ilikuwa ni damu yake mwenyewe, ni sadaka ya uhai wake yeye mwenyewe, sadaka ya uhai ambaye yeye hakuwa na mawaa wala hakuwa mwenye dhambi, alikuwa mtakatifu, ametumwa na Mungu mwenyewe, akaja kama sadaka kufa kwa ajili ya dhambi zetu, kufa badala yetu sisi. Na hiyo damu aliingia nayo mbele za Mungu. Kwa hiyo yeye alitoa sadaka sio katika hema iliyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Alienda moja kwa moja katika kiti cha enzi cha Mungu, katika madhabahu ya Mungu, akaenda mbele za Mungu na sadaka iliyo kamili ambayo alikwenda kuitoa mara moja tu kwa ajili ya watu wote. Kumbuka Agano la Kale, sadaka zile zilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, kwa ajili ya taifa moja tu. Lakini sadaka ya Yesu msalabani ilitolewa mara moja. Alimwaga damu yake msalabani mara moja kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya mataifa yote. Mpe Bwana makofi. Mataifa yote tukapata ukombozi. Anasema ni ukombozi wa milele.
Alipojitoa pale msalabani, sisi tukapata ukombozi wa milele. Sio taifa moja, sio kabila moja, wote, makabila yote, mataifa yote, weusi kwa weupe, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wote Yesu Kristo sadaka yake aliyoitoa mbele za Bwana mara moja iliwafaa watu wote, hata we ukiwemo wewe na mimi. Imagine ingeendelea ile sadaka ya wakati ule, mimi na wewe tungekuwa wapi? Tungeendelea kuwa watumwa wa dhambi, tungeendelea kuishi katika dhambi, tungeendelea kuishi katika ile adhabu ya milele. Lakini kwa sababu hiyo haikuwa kwa ajili ya taifa la Israeli, bali ilikuwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo, hiyo ni sadaka kamili. Na kwa sadaka hiyo, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Akazichukua dhambi zetu zote na akatupa uzima wa milele. Hatuhitaji kufanya kitu chochote kile ili kupata msamaha wa dhambi. Hatuhitaji tena sadaka wala za wanyama wala za fedha wala za aina yoyote ile ili sisi tupate ukombozi wala tupate wokovu wala tupate msamaha wa dhambi. Maana yeye alitufanyia ili sisi tupokee bure. Wapo watu wengi wanafikiria kwamba pengine labda ukitenda matendo mema ndio utapokea msamaha wa dhambi, au labda ukitoa sadaka fulani ndio utapokea msamaha wa dhambi. Nataka nikuambie mchana wa leo, Yesu alifanya kwa ajili yako, na sadaka aliyotoa Yesu msalabani inatosha. Inatosha. Hauhitaji kitu kingine tena. Katika kanisa la wakati linaitwa la wakati wakati, the medieval church, wao walifikiria, yani walifika mahali kanisa tena likaacha Biblia, likaanza kufundisha habari ya msamaha wa dhambi kwa njia fulani fulani. Wakaanzisha theolojia au mafundisho yanaitwa indulgences. Kwa Kiswahili sijui inaitwaje. Ni msamaha, yani ni kununua cheti cha msamaha wa dhambi. Unanunua msamaha wa dhambi, unapewa cheti fulani kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Kwa hiyo watu walikuwa wakinunua msamaha wa dhambi kwa ajili yao wao wenyewe, au wakinunua kwa ajili ya wapendwa wao ambao wamekufa, wanafikiri kwamba hawajaingia mbinguni. Kulikuwa na theolojia inafundisha kwamba watu ukifa ukiwa na dhambi sio nyingi sana waweza kuishi toharani, purgatory. Alafu zile sasa zile indulgences ambazo ndugu zako wanazinunua zitakupunguzia ile adhabu ya wewe kuishi katika tohara ile na mateso yale. Kwa hiyo wewe unasamehewa na ndugu zako wanasamehewa. Na hizi indulgences au haya mafundisho ndio yalimfanya hata Martin Luther atoke katika kanisa kwa kipindi hicho na kuanzisha movement ambazo zinaitwa Protestantism. Aliandika thesis, aliandika yani research, aliandika vitabu 95 miswada. Aliandika miswada 95 ya kuonyesha, kudhihirisha kwamba mafundisho hayo ya kununua vyeti vya msamaha wa dhambi yalikuwa hayaendani na misingi ya kibiblia wala hayaendani na sadaka ambayo Yesu aliyoitoa ya msamaha wa dhambi. Kwa hiyo alikuwa anaandika na kusema hapana, mimi ninakataa kwa sababu 1, 2, 3. Anapeleka mswada wa kwanza mpaka 95. Ilipofika hiyo, watu wengine wakamuelewa wakasema hapana, inabidi tuachane na mafundisho haya. Kwa nini? Aliamini ya kwamba toba ya kweli inatoka ndani ya mtu. Toba ya kweli hainunuliwi kwa fedha. Dhambi hazisamehewi kwa pesa. Hakuna pesa yoyote unaweza kutoa ili upate msamaha wa dhambi. Hakuna matendo mema unayoweza kuyafanya ili upate msamaha wa dhambi. Hakuna.
Hata ungefanya nini, hata wewe ukawalishe masikini wote walioko Tanzania, uwakusanye, uambie mimi nitawalisha, mimi nitawatunza, mimi nitawavika. Kama unafanya hivyo ili Mungu akusamehe dhambi zako, umepotea. Hakuna sadaka unaweza kuitoa inayoweza kutosha kusamehewa dhambi zako. Hata utoe mabilioni mangapi, haziwezi kuleta msamaha. Kwa hiyo Martin Luther aliamini kwamba msamaha wa kweli unatoka kwa Yesu Kristo, kwa sadaka iliyotolewa na Yesu Kristo pale msalabani.
Amen.
Na kinachoweza kufanya wewe usamehewe ni toba ya kweli. Ukisoma katika Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9, Yesu anasema, Yohana anawafundisha neno la Mungu linasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu wote. Tukiziungama dhambi zetu kwa kinywa chetu kutoka ndani ya mioyo, afu anasema yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo dhambi zinaondolewa kwa kuungama. Asubuhi niliwaambia mimi nimekulia Katoliki. Unaona ndugu yangu nilimkuta Katoliki na alikuwa mwalimu wangu wa kwaya, alafu alikuwa anataka kuwa padri, lakini alikuwa mwalimu wangu wa kwaya. Tukiwa kule Katoliki, kuna kipindi ambacho tunahitaji kupokea confession, komunio ya kwanza, wanaitaga komunio ya kwanza. Kwa hiyo unapitia mafundisho. Nilipitia mafundisho ya katekisi miaka miwili. Mwaka wa kwanza nilifanya mafundisho nikashindwa, maana unaulizwa maswali, nikashindwa, sikufanya. Mwaka wa pili nikapita yale mafundisho, kwa hiyo nikaruhusiwa. Kwa hiyo siku ile ya kwanza unaenda kwa padri kwenda kutubu, unaenda unaeleza dhambi zako zote. Kwa hiyo nilikuwa najua, yani mimi sina ile yani toba ya kutoka ndani mwangu, ninasubiria siku ifike niende kwa padri, na tumefundishwa ukifika kwa padri unaongea nini. Kwa mimi nilienda nikafika kwa padri, nayataja tu dhambi zangu hizi, nilisema uongo, niliiba, nilifanya nini, vyote dhambi zote za ukumbuke ni tangu nimezaliwa, nina miaka sijui 20 sijui 19, ni dhambi ngapi? Yaani nimetaja mwisho unasema na zile ambazo nimezisahau, una submit dhambi zangu ni hizi padri. Padri akaniangalia, akasali alivyosali, baadaye akaniambia haya ukafanye malipizi. Kanipa sala za malipizi za kutosha. Yaani sijui na kusali mara ngapi, yaani unasali sala mpaka unachoka. Nikaenda tena akaniambia, kilikuwa ni kipindi cha Kwaresma kama hiki, kwenda kupalilia makaburi. Nilitoka kwa furaha sana, yaani na moto. Ilikuwa siku ya Ijumaa, kwa sababu kuna matendo ya kuwafanyia watakatifu walioko makaburini. Nikasema hii nayo itanisaidia kuondoa dhambi zangu. Saa 11 alfajiri mimi niko makaburini. Tulikuwa na tabia ya kuogopa makaburini. Nilikuwa siwezi mimi kupita makaburini peke yangu, naogopa. Lakini siku hiyo kwa sababu dhambi zangu zitasamehewa, niliondoka alfajiri kwenda makaburini kupalilia makaburi. Saa 1 mimi nilisharudi nyumbani. Mtu asijue, maana sasa na wazazi wakijua nimepewa labda ni adhabu kali, labda mpaka unafanyaga nini wewe mpaka unapewa kwenda kupalilia makaburi. Kwa hiyo nilirudi kimya kimya kama vile nilikuwepo. Kwa hiyo nikawa na furaha, na Jumapili ilipofika nikaenda nikapokea sakramenti yangu, maana mimi ni mtakatifu. Lakini kwa uhalisia na kulingana na neno la Mungu, Biblia inasema toba ya kweli ni pale unapozitubu dhambi zako, unapokiri kwa kinywa chako, ndipo unapopokea msamaha wa dhambi. Kwa sababu kile nilichokuwa nimekifanya hakikuwa kimetoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo Wakristo wengi wanafikiri kwamba labda nikifanya kitu fulani au nikaenda madhabahu nikatoa sadaka basi dhambi zangu zitasamehewa. Hapana, neno la Mungu linasema tukiziungama kwa kinywa chetu, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni Mwaminifu. Tusidanganyike. Hakuna mtu anaweza mwingine kukuondolea dhambi. Ni toba inayotokana na wewe ukitubu mbele za Mungu. Kwa hiyo hauhitaji kitu kingine chochote, hauhitaji sadaka, hauhitaji nini, unahitaji tu kukiri kwa kinywa chako kutoka ndani ya moyo wako. Na somo la pili, sadaka ya Yesu Kristo imetuwezesha kumfikia Mungu. Imetupa access, imetutengenezea njia, imetutengenezea mlango wa kumwendea Mungu moja kwa moja. Kwa namna gani? Ukisoma katika Yohana sura ya 19 na mstari ule wa 30, Yohana 19 mstari wa 30 anasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Kwa hiyo Yesu alipokuwa pale msalabani, wakati wa kufa kwake ulipofika, kabla ya kufa alipewa siki, na alipomaliza kuitumia ile siki akasema imekwisha. Kazi ya ukombozi imekwisha. Imeishia wapi? Pale msalabani, pale Kalvari. Alipokuwa msalabani akaisalimu roho yake akasema imekwisha, na hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza kufanya kazi ya kukomboa wewe. Mimi nashangaa kuna watu ukitembea huku na huko wanakuambia wanakufanyia deliverance, na nyinyi mnakimbia, tunakimbia huku na huko kwenda kufanyiwa deliverance. Mimi sielewi hizo deliverance tunazofanyiwa ni deliverance za namna gani, kwa sababu ukombozi wetu tuliupokea pale msalabani. Sihitaji mtu mwingine, wala mchungaji, wala nabii, wala askofu, wala mtume kwenda kunifanyia ukombozi. Yesu Kristo alikwisha kunifanyia ukombozi, akasema imekwisha. Ukisoma Mathayo tena sura ile ya 27 mstari ule wa 50 na 51, anasema naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Naye Yesu alipokwisha kupaza sauti, imekwisha kwa nguvu, yani alisema kwa nguvu, akaitoa roho yake. Tunaambiwa kwamba pazia lilipasuka, pazia la hekalu. Imagine, yeye amekufa msalabani pale Golgotha, lakini baada ya kifo chake tunaambiwa kule hekaluni kule lile pazia lililokuwa linatenganisha mahali pa kawaida, mahali patakatifu na patakatifu pa patakatifu, tunaambiwa lile pazia lilipasuka kutoka juu mpaka chini, likagawanyika, kipande kingine kikaenda upande huu na kipande kingine kikaenda upande mwingine, ishara ya kusema hakuna mipaka tena, tumepewa uhuru wa kupaendea patakatifu pa patakatifu bila kupelekwa na mwakilishi yeyote. Sisi wenyewe, wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nimepewa njia iliyo wazi pale msalabani kukiendea kiti cha neema cha Mungu, kukiendea kiti cha rehema cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lile pazia alimaanisha kwamba sasa sisi wote tunaweza kumwendea Mungu kwa sababu Yesu Kristo ametupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ametengeneza upatanisho. Sisi tumekuwa marafiki wa Mungu tena, sisi tumekuwa watoto wa Mungu tena, na kwa sababu hiyo tunaweza kumwendea bila kizuizi chochote. Ukisoma katika Yohana 15:15, Yesu anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Tunaona Yesu Kristo baada ya sadaka yake msalabani ametupatanisha sisi na Mungu, ametengeneza, kumekuwa na amani kati yetu sisi na Mungu, na kwa sababu hiyo sisi tumefanyika marafiki wa Mungu. Yesu Kristo, Mungu mwenyewe anatuambia siwaiti tena watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Maana hapo mwanzo tulikuwa watumwa wa dhambi, tunatumikishwa na dhambi, lakini sasa amekwisha kutukomboa na dhambi. Anasema kuanzia sasa siwaiti watumwa tena, bali ninachagua kuwaita rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rafiki wa Mungu. Mimi nimefanyika rafiki wa Mungu. Na haikuishia hapo tu, ametuita rafiki. Lakini ukisoma Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 12, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wanaongea vitu vingi, si ndio? Marafiki wanaongea vitu vingi, lakini baba na mtoto wanaongea vingi zaidi. Sasa anasema sisi ni rafiki wa Mungu na sisi ni watoto wa Mungu. Mara nyingi hata katika nyumba zetu, mimi na mume wangu, vyumba vyetu tunaviita master bedroom, si ndio? Master bedroom ni chumba cha baba na mama. Na watu wengi, Pastor Mwendo, ushawahi kuingia chumbani kwangu? Haijawahi kutokea. Pastor Patroba, ushawahi kuingia chumbani kwangu? Hakuna. Wile anaweza akawa alishawahi kuingia kwa sababu yeye huwa ni fundi, anakuja kutengeneza. Nikibanwa namuita aingie ili atengeneze. Lakini kwa kawaida, pamoja na kwamba hawa wote ni rafiki zangu, hawajawahi kuingia chumbani kwangu, hawajui chumba changu kinafananaje. Lakini watoto wangu, ukiwauliza watoto wangu, haijalishi ni wakubwa wana umri gani, wote walishaingia chumbani kwangu na wanaingia kila siku, wana access kuingia chumbani kwangu saa yoyote wanapohitaji kuingia. Sasa Mungu anatuambia sisi ni watoto wa Mungu. Anasema yani nyinyi ni zaidi ya marafiki, nimewafanya kuwa watoto wangu. Munaweza kuja kwangu saa yoyote, naweza kuwakumbatia saa yoyote, mwaweza kuniambia shida zenu saa yoyote, mwaweza kuniambia mambo yenu saa yoyote, mwaweza kunililia na shida zenu, nami nitazifanya. Pastor Abel anapenda sana watoto wake. Saa zingine tunakuwa hatuna hela, mtoto wake akimwambia baba, utakuta ananiambia nenda kaulize, kamwambie Pastor Mwende kama anaweza kukuazima 100,000 ili tumsaidie huyu mtoto. Mtoto ana shida, mtoto ana uhitaji. Unaambiwa nenda kwa Pastor Patroba, muulize basi labda kama anaweza kutusaidia. Unaona jinsi ambavyo mzazi anajali. Sasa leo Mungu anatuita sisi watoto wake. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, tunaweza kumwendea na kumwambia kitu chochote. Mimi sijui unapitia wakati gani, mimi sijui una shida gani, mimi sijui una uhitaji gani, lakini milango iko wazi. Yesu Kristo ametengeneza njia. Unaweza kwenda mbele za Bwana na shida yako na matatizo yako na changamoto yako, ukamwendea naye atakusaidia. Hauhitaji mwakilishi tena. Ulimwengu wa sasa unatufundisha kuwa tena na mawakilishi, yani wale makuhani wa Agano la Kale wanaanza kurudi kwa namna moja au nyingine. Anakuambia yani mimi ndio nina baraka zako, mimi ndio malango ya baraka zako. Alafu ukimwendea anataka tena utoe na sadaka, yani ili yeye akuwakilishe kwa Mungu, utoe na sadaka juu. Alafu ndio sasa akwambie Bwana wa majeshi ameniambia, yani wewe utafanya hivi na hivi. Alafu nao unashika masikio unasema ndio. Saa zingine unawafundisha watu neno la Mungu, anakuambia baba yangu wa kiroho alisema, nataka nikwambie, wala baba yako wa kiroho sio mwakilishi wako kwa Mungu. Kama kuna mtu anaweza kukuombea ni kwa sababu Biblia imetuambia ombeaneni ninyi kwa ninyi. Biblia imetuagiza ombeaneni ninyi kwa ninyi. Pastor Mwende ni askofu wangu, wewe sio mwakilishi wangu kwa Mungu. Utaniombea, tutaombeana. Ni kiongozi wangu, ni baba yangu wa kiroho, lakini haina maana kwamba mimi nikae kando, wewe ndio unipeleke kwa Mungu. Niache niende kwa Mungu mimi mwenyewe, nikamwambia shida zangu mimi mwenyewe. Sasa hivi Tunaanza kurudi huko, baba hajanipeleka, nimeenda. Eti unaenda na unaenda, alafu unamkosa, unarudi, unaacha kusali na kesho unaenda tena. Kuna mtu aliwahi kuja ofisini kwangu akaniambia, nilienda kumuona mtumishi, akaniambia nitoe 500,000, lakini kwenye bahasha nilikuwa na 300,000 ili anifanyie maombi. Nikarudi nikutafuta 200,000 ili zifike 300,000. Alikaa wiki nzima hajaomba, hajarudi, anatafuta 200,000. Sasa alipozikosa 200,000 akakutana na mtu akamwambia, umepotea, nenda DPC, wanaomba bure, hauhitaji kitu chochote. Alipokuja ndo akawa ananiambia nimemaliza kumuombea, anataka kunipa sadaka. Nikamwambia tumepewa bure, tunatoa bure, sisi ni watumishi tu. Lakini kwa nini sadaka ya Yesu imefanya nini? Kama unataka kutoa sadaka ya shukurani, mtolee Mungu shukurani. Mimi sijasema usitoe sadaka ya shukurani, lakini usitoe ili mtu akupeleke kwa Mungu. Akikuomba hela mwambie kaa, mimi na hela sikupi, naenda mwenyewe, si ndio? Hizo hela sasa ndio nikawape yatima wale. Somo la mwisho, Kristo ni mpatanishi wetu. Kristo mwenyewe amefanyika mpatanishi wetu. Kwa Kiingereza ninapenda neno anasema he is our mediator. Waebrania sura ya 9 na mstari ule wa 15 anasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya. Yaani Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao aliowaita waipokee ahadi ya urithi wa milele. Yesu Kristo amefanyika mpatanishi. Mpatanishi ni mtu wa namna gani? Mpatanishi au mediator ni mtu ambaye wanamuita kwa kizungu the go between. Yaani yeye anakaa katikati akileta upande huu na upande mwingine. Kwa hiyo anasikiliza huku na anasikiliza na huku, ili kuwe katikati hapo kuwe na matokeo mazuri au kuwe na mawasiliano mazuri. Huyo ndo anaitwa mpatanishi. Sasa Yesu Kristo ndo amefanyika mpatanishi wetu, kwa sababu Biblia inatuambia yeye ni kuhani wetu mkuu. Kama alivyokuwa Haruni kuhani wa taifa la Israeli ambaye alikuwa sio mkamilifu, Yesu Kristo Biblia inatuambia alipomaliza kazi ya ukombozi amekaa mkono wa kuume wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kama muombezi wetu, kama mshauri wetu. Alafu yeye anasema anamiliki nyumba ya Baba. Yeye ndio mmiliki katika nyumba ya baba yake. Yeye ndio mmiliki katika nyumba ya Mungu. Na kwa sababu hiyo yeye anatupatanisha na Mungu. Yeye ni msemaji wetu mkuu kwa Mungu. Asubuhi nilikuwa nawaambia wakati mwingine watu unaweza ukaenda umeitwa labda umesoma, yani umesoma umefaulu vizuri, una A, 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 yani mtu akiangalia ile transcript yako anasema wow. Wanasomaga watu mpaka wanapataga award, yani unapata cheti na unapata vyeti vya ziada kwa sababu umefanya vizuri. Lakini watu hao hao ukimchukua huyo huyo wakati mwingine ukampeleka kwenye interview, akakuta jopo, anaulizwa maswali, anatafuta kazi, anashangaa, anashindwa kujieleza na anakosa kazi. Wapo watu wengi hata hapa tulipo pengine wamekosa kazi kwa sababu tu walienda wakafeli interview. Lakini sasa Yesu Kristo amefanyika mpatanishi wetu na msemaji wetu. Wakati mwingine unapoenda mbele za Mungu una shida, badala ueleze shida zako unalia tu. Mungu anakuangalia, huyu analia nini? Umekuja kufanya nini? Mbona husemi shida yako? Yesu Kristo ambaye amekaa mkono wa kuume wa Mungu anasema, Baba hawezi kujieleza, lakini mimi naijua shida yake, msaidie, anakuhitaji, ndio maana amekuja. Yesu Kristo sehemu nyingine ameitwa muombezi wetu, kwa sababu sisi hatujui kuomba, na ametupa na Roho Mtakatifu akasema huyu atawasaidia ili tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine sisi tunaomba isivyo. Unaenda kuomba Mungu nataka unipe na magari, Mungu nataka unipe na nyumba. Unasahau kwamba cha kwanza unachokihitaji mbele za Mungu ni uzima. Ili Mungu akupe uzima, akupe na nguvu, halafu hayo magari utayapata kwa mikono yako mwenyewe. Wewe unaenda kwa Mungu, magari baba, magari baba. Yesu anakaa pembeni anasema, hajui. Mpe uzima, mpe nguvu, alafu yeye anajua magari yanapatikana Japani. Bwana Yesu asifiwe. Magari yanapatikana Japani. Kwa hiyo sisi tumuombe uzima na nguvu za kufanya kazi. Ambia Mungu huyu ajui, mpatanishi wetu, muombezi wetu, msaidizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema katika Timotheo wa pili sura ya 5. Katika Timotheo wa pili sura ya 5 anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Na ni nani huyo? Ni mwanadamu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mpatanishi mwingine. Halafu anasema na tunaye mpatanishi mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Mtu yeyote yule asikudanganye. Mtu yeyote yule asikwambie yeye anaweza akakuunganisha na Mungu, akakushikamanisha na Mungu. Yesu Kristo peke yake ndio anayeweza kukushikamanisha wewe na Mungu, ndio anayeweza kukuunganisha wewe na Mungu, ndio anayeweza kukuweka katika mstari wa Mungu. Mchana wa leo ninapokwenda kumaliza, nataka tu tukumbushane tunapokwenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, akufa kwa Yesu Kristo au sadaka ya Yesu Kristo msalabani. Tukumbuke, tusisherekee tu tukasema tunasherekea Pasaka. Pasaka ni nini? Kuna watu wengi wanasherekea bila kujua, lakini nataka nikukumbushe kwamba unaposherekea Pasaka ukumbuke unasherekea sadaka ya Yesu msalabani iliyofanyika kwa ajili ya watu wote, kwa ajili yako. Na usiishie kusherekea tu. Hebu angalia kuna manufaa gani ambayo yamekuja na sadaka ya Yesu msalabani. Ametukomboa bure na ametupa ukombozi kamilifu. Hatuhitaji kufanya kitu kingine cha ziada. Lakini pia ametuonyesha njia ya kumwendea Mungu. Yamkini uko mahali hapa una shida, unapitia mahali pagumu, haujui ufanye nini. Mchana wa leo nataka nikukumbushe, ndio maana Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako. Nenda mbele zake, mwambie shida yako. Yamkini wengine bado wanaishi, bado ni watumwa. Yaani wakati wengine wanaitwa marafiki wa Mungu, bado wengine ni watumwa wa dhambi. Mchana wa leo mlango uko wazi. Yesu Kristo amefungua mlango ili wewe usiendelee kuwa mtumwa wa dhambi tena. Yesu anasamehe bila gharama yoyote, ni wewe kukiri kwa kinywa chako tu. Na pengine unaomba, umeomba na kuomba haujui, uamini ya kwamba Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ni mpatanishi wako, anaendelea kukuwakilisha mbele za Mungu. Endelea kumwamini na yeye atafanya.